Mheshimiwa Mbunge wa Segerea, RTO, afisa kutoka makao makuu ya traffic, OCS, wenye viti na wageni wote waalikwa. Kwanza nitoe pongezi kwa bodaboda wote wanaofanya kazi kwa kufuata sheria za usalama barabarani. Muwapigie makofi. Bodaboda
Kazi kama kazi zingine. Sasa basi.
Basi pia nitoe pongezi kwa bodaboda. Mmeeleza wenyewe kwamba wapo bodaboda ambao ni wazalendo kweli kweli na kwamba wanatumika mpaka kukamata wahalifu. Wapigieni makofi. Mimi kamanda wa polisi nitoe onyo kwa bodaboda wote, kama nilivyosema, wanaojifanya ni bodaboda kumbe ni wahalifu. Ni wahalifu kwa maana ipi? Wengine anachukua abiria, kumbe yeye amemchukua yule abiria ili akifika huko pembeni amfanyie uhalifu. Wakati hapa tunaeleza kwamba bodaboda ni kazi kama kazi nyingine. Kuta na mkoba na nini, unafika pembeni. Tumewaokota wengi kwamba nilikuwa nimebebwa na bodaboda, tumefika mahala amepaki, ameninyang'anya kila kitu. Huyo ni bodaboda kweli ambaye ni mzalendo? Ndio maana nasema tujipeleleze sisi wenyewe, wanatuchafua hao. Mkiwabaini au wale wanaotoka sehemu nyingine kuja kwenye vijiwe hivyo, nafahamu sasa hivi hawatakuwa na nafasi kwa vile tayari mtakuwa na namba awi, na kwa vile mmekuwa na namba, tuendelee kuwa waaminifu kwa wateja wetu. Pia kwa wale bodaboda ambao hawapendi kutii sheria bila kushurutishwa. Taa ni ya kijani, taa imewaka kijani, magari yote yamesimama, yeye anapita. Yaani na maana anachenga chenga magari ambayo yameruhusiwa kupita. Sehemu ambapo imekatazwa usipite, simama. Taa zikiruhusu pita. Taa zimekataza, unajifanya eti yani wewe ndio bingwa sasa wa kuchenga chenga magari ambayo yameruhusiwa kupita. Serikali haitapenda kuendelea kupoteza wananchi wake kwa uzembe. Narudia tena, serikali yetu hii ya Tanzania na jeshi la polisi hatupendi kuendelea kusikia eti kuna ajali bodaboda amegongwa, kuna ajali bodaboda amegongwa na amepoteza maisha na bima hana. Faida za bima zimeelezwa sasa, na huyu na bima tayari nani, familia yako inaanza kuhangaika. Na mbaya zaidi, wewe ndio uliyesababisha ajali, halafu kundi zima la bodaboda linakuja hapo kuchoma gari ambayo imemgonga huyu bodaboda bila hata kutaka kuchunguza chanzo ni nini. Kwa mkoa wa Ilala hayo nisingependa kuyaona. Ajali imetokea, tutue watulivu. Jeshi la polisi lipo. Huyu amepita kwenye taa nyekundu, magari yaliyoruhusiwa likampitia. Tayari ninyi bodaboda wenzake mmeshatoa hukumu kwamba ameonewa bodaboda. Tupeni nafasi jeshi la polisi. Mtulie, mjue chanzo ni nini, nani amesababisha ajali, na hiyo ni kazi ya polisi. Tuwaache wafanye kazi yao, kwa sababu unapofika pale ukaanza kurusha mawe, sijui ukachoma gari moto, tayari ni kosa lingine, tutakukamata tu wewe tena kwa kosa ambalo umelitenda pale. Sasa kwa Tabata yetu na mkoa mzima wa Ilala, hayo mambo nisingependa kuyaona. Awe amegongwa kwa bahati mbaya, tutashughulika jeshi la polisi. Awi boda tunawaamini sana sisi wa Tanzania, na ndio maana kuanzia mtoto yuko chekechea umepewa kazi hiyo ya kufika nyumbani kwa huyu mama kumpeleka huyo mtoto kila siku. Unampeleka akiwa chekechea. La tano, binti huyu ameanza kuota matiti, unaanza kumtamani. Tutekeleze wajibu tu kwa uaminifu. Sasa huyu mtoto toka chekechea unambeba, na wewe umeanza kumbeba ni mtu mzima, kana miaka 4 5, kamefika la 4, unaanza tena kuona kanaanza kumeremeta. Ni huyo ni mtoto, ni mwanao pia.
Halafu ukumbuke hii familia imekuamini wewe. Halafu unaanza kumfanyia ukatili, unampeleka shule, usiseme, na ukisema na mtoto asemi, kama ambavyo wenzangu wameweza kusema. Wazazi tuwe karibu na watoto wetu. Mhalifu anavyomtishia mtoto kwamba usiseme, na kweli hawezi kusema. Na kwa vile wewe mama huna na baba huna ushirikiano na watoto wako, wakifika hata huna muda wa kuwauliza kuna changamoto gani, huyu mtoto ataendelea kubakwa kuanzia darasa la 4 mpaka atamaliza la 7, na huyu bodaboda alishamaliza kazi yake na mshahara wake alishachukua. Alafu ndo unakuja mtoto unagundua kwamba kumbe alikuwa anafanyiwa vitendo vya ukatili. Kuwauliza kuna changamoto gani, huyu mtoto ataendelea kubakwa kuanzia darasa la 4 mpaka atamaliza la 7, na huyu bodaboda alishamaliza kazi yake na mshahara wake alishachukua. Alafu ndo unakuja mtoto unagundua kwamba kumbe alikuwa anafanyiwa vitendo vya ukatili na bodaboda alishahama. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba niko tayari sasa kuzindua hizi reflector. Asanteni sana.
Wewe DJ Mlisho unakuwa baba.
Mheshimiwa mbunge anapewa fursa pia ya kuweza kumvisha, maana yule bwana mrefu alisema yeye anatamani kuvishwa na mheshimiwa mbunge. Anasema mimi wangu mbunge.